Jina naitwa Alfonsi Isa, mkazi wa Msalala Road. Tukio la leo bana, nimetoka kwenye mihangaiko yangu asubuhi, nimefika nyumbani pale nikasikia kwamba kuna mtu amefariki, ametupwa kwenye jumba. Ikabidi nitoke pale mkuku mkuku, kweli nikafika nikakuta watu wamejaa, watu wengi, watu wanashangaa. Nikafika kweli na mimi nikaenda nikawa nimeshuhudia, nikawa nimemuona huyo mtu aliyokuwa amefariki. Yaani kwa kweli kwa sababu ameshaharibika hivyo siwezi nikajua sasa kama amepigwa au labda amefariki mwenyewe tu. Kwa hapo nashindwa kufahamu kwa sababu yani haeleweki, yani hatamaniki, yuko nyanga nyanga.
Amina Emmanuel ni mwenyeji wa mtaa huu. Mimi nilikuwa naenda kazini, nikapita kibandani kuomba chenji. Ndio nikawa nimeambiwa hivi, kuna tukio umelisikia? Nikasema tukio wapi? Wakasema nyuma ya hii, maana tunayemjua huyu mwenye hii nyumba hii ni Radi. Tukaambiwa nyuma ya nyumba ya nani? Ya Radi. Kuna boma hapo. Ndio nikawa nimekuja kuangalia. Ndio kuna ndugu yangu, yani tuseme rafiki yangu, dada yangu anaishi Mwatulole. Kipindi cha nyuma aliniambia amepotelewa nani na ndugu yake wa kiume. Ndio nikaja kumwangalia, ndio kumpigia simu, ndio simu yake hapokei. Ndio hicho tu. Nilikuwa simfahamu. Aje amuone, labda anaweza akajua hata nguo aliyokuwa amevaa siku anapotea. Sasa hapo nimemwona kama kwenye mguu alikuwa na jeraha fulani hivi kwenye.
Sonda Sungula, ni mwenyeji wa Geita hapa mjini. Kuhusu ile tukio, mimi nilikuwa kule juu mjini, nikateremka huko kuja chini huku, nikakuta watu wengine wanasongamana, nikauliza kuna nini huko? Wakasema kuna tukio huko. Tukio gani? Kuna mtu amekutwa ndani kwenye mjengo fulani amekufa. Na mimi nikafanya nikataka nikafanya mimi nikashuhudie. Nimefika pale pale nikashuhudia kuna tukio, kuna mtu yumo ndani amekufa. Yes, kumtambua. Yeye nahisi ni kama ni mwanaume. Naona.
Tukio hili limejitokeza asubuhi ya leo. Na mimi nilikuwa sehemu zingine, ila nikapata habari wakati nakwenda nyumbani. Ila eneo hili sio la kwangu, ni la jirani, balozi mwenzangu. Kwa kuwa tukio limetokea ujirani, ikabidi nifike. Nilipofika hapa kuta balozi hayupo, ikabidi niwasiliane na mtendaji. Mtendaji ndio akawasiliana naye, akapiga simu polisi, polisi ndio nikawa nahojiana nao, nikamwambia niko hapa kwenye tukio. Mpaka polisi imekuja imechukua mwili wa marehemu imepeleka, lakini chanzo na nini sielewi.
Katika mkoa wetu wa Geita tunayo matukio matatu. Tukio la kwanza ni kukutwa kwa mwili wa mtu asiyefahamika ndani ya pango la nyumba ukiwa umeharibika. Mnamo tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 majira ya saa 3 asubuhi huko katika mtaa wa Mseto uliopo kata ya Kalangalala tarafa na mkoa wa Geita, mtu mmoja mwanaume anayekadiriwa kuwa na miaka 25 mpaka 30 ambaye hadi sasa hajafahamika jina na makazi yake alikutwa ndani ya boma la nyumba ambalo hajakamilika ujenzi akiwa amefariki dunia na mwili wake ukiwa umeharibika. Mwili wa marehemu haukuwa na majeraha yoyote na umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya rufaa ya Geita ukisubiri uchunguzi wa daktari. Lakini pia chanzo cha kifo hiki bado hakijajulikana. Hivyo nitoe wito kwa wakazi wa Geita, wale ambao wamepotelewa na ndugu yao, basi wafike hospitali ya mkoa kwa ajili ya kufanya utambuzi wa huyo marehemu. Tukio lingine ni ajali ya gari kumgonga mpanda baiskeli na kusababisha kifo. Tukio hili lilitokea tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 majira ya saa 4 asubuhi huko katika kijiji cha Nyikonga kata ya Ulembela tarafa ya Ilolangulu wilaya ya Mbogwe mkoa wa Geita, barabara ya Ushirombo kwenda Katoro. Gari lenye namba za usajili T 152 DMB aina ya Toyota Wish iendeshwa na mtu aitwaye Kasim Zanieli, huyu ana miaka 33, ni Msambaa, kazi yake ni mwalimu na ni mkazi wa kijiji cha Nyalulembela. Ilimgonga mwendesha baiskeli anayefahamika kwa jina la Simon Seleman, huyu ni Msukuma, umri wake ni kati ya miaka 11 mpaka 13, lakini pia ni mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Ugundo, na kusababishia majeraha kichwani na miguuni. Na baada ya ajali majeruhi alikimbizwa hospitali ya mkoa wa Geita kwa matibabu, lakini kwa bahati mbaya alifariki dunia wakati akiendelea na matibabu. Dereva wa gari hilo amekamatwa na tunaendelea na mahojiano, na pale ambapo polisi utakamilika, naye pia atafikishwa mahakamani kwa taratibu za kisheria. Chanzo cha ajali hiyo ilikuwa ni mwendokasi wa dereva wa gari hilo.